Kwa usikivu huo, huo alikuwa mwalimu wa kwanza wa afya. Sasa ningependa kumwalika mwalimu wa pili wa Bible study, na hapa hatutumii vitabu zingine ila Biblia tu, lakini pia ningependa kusema kwamba katika ulimwengu huu ambao tunaishi, tunaona ya kwamba tuko na imani mingi tu duniani, lakini imani itakayoenda mbinguni ni imani ni moja tu. Kwa hivyo unapokaa hapa, unafaa ujiulize, je, imani niliyo nayo itaweza kunifikisha mbinguni? Kama hapa duniani, nitatoa mfano tu, kama hapa duniani ambapo tunaishi, huwezi ona Mkatoliki ameenda kuhubiri kwenye msikiti, huwezi ona mtu wa PCEA ameenda kuhubiri kwenye SDA. Sasa swali unafaa ujiulize, je, kama hapa duniani hawasikilizani, mbinguni watasikilizana? Kwa hivyo tunaalika watu wote, hata Waislamu tunawaalika hapa, tukuje tuone imani gani ya kweli ndani ya Biblia ama ndani ya Qur'ani. Kwa hivyo tunaalika nyinyi wote waje hapa ili kusikiza ujumbe huu, ujumbe wa kipekee. Na hapa hatutumii vita ya mikono, hapa ni maandiko yanaongea. Kwa hivyo utakapokuja hapa, huo umejiweka tayari kwa maandiko, si maandiko ya mdomo, maandiko ya vitabu. Maana sisi tulizaliwa tukapata hizo vitabu. Tulizaliwa tukapata kitabu ya Wahindi ambao wanasema wanaabudu ng'ombe. Tulizaliwa tukapata Qur'ani imeandikwa, hatukuiandika. Tumezaliwa tukapata Biblia imeandikwa, hatukuiandika. Hata je, nini itafanya tupigane juu hizo vitabu? Lengo ni tuisome, tuichambue, tuone ni ipi iliyo ya kweli ambayo itaweza kumfikisha mwanadamu mbinguni. Kwa hivyo ningependa kumwalika mwalimu wa pili wa mwalimu wa Bible study ili akuje kutufundisha nini Biblia inatuambia. Karibu mwalimu.
Asante. Pamoja na hayo mmeweza kusikia ama ambayo mmeweza kusikiliza, mwalimu wa kwanza ambaye amewakilisha kipindi cha afya ameweza kunena maneno kadha wa kadha ndani yanayotoka ndani ya maandiko matakatifu. Sasa tutaweza kupata ombi, na baada ya kupata ombi tutaweza kuingia kwa mada, ikiwa ni siku ya kwanza katika eneo la Marerene. Tutapata ombi alafu tuweze kuendelea. Mtakatifu Baba yetu uishiye mahali pa juu sana, jina lako litukuzwe kwa ajili ya kutuongoza tukaweza kufika katika eneo hili la Marerene. Naomba uweze kuanza pamoja nasi hadi kumaliza. Uweze kunigusa na kaa la Roho wako Mtakatifu katika kinywa, niweze kunena neno lako jinsi lilivyo. Ongoza mkutano huu kuanzia leo hadi mwisho, mapenzi yako yaweze kutimishwa. Naomba uweze kutusamehe dhambi tulizokutenda katika eneo hili na pia na watu waliotuzunguka pande zote, tangia tukiwa watoto wadogo hadi wakati huu. Uweze kukubali malaika wako watakatifu wa pamoja nasi, na kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kushukuru. Amen. Sawa. Tutaweza kujifundisha siku ya leo katika kipindi cha Bible Study. Tukijifundisha kitabu cha Mungu. Kwa maana kitabu cha Mungu ndicho tutaweza kuwa tukitumia katika kiwanja hiki cha Marerene. Tutaweza kuanzia na kitabu kile cha Mathayo Ni 22:29. Ningeomba tuweze kuingia katika kitabu hicho, msomaji.
22:29, kitabu ni Mathayo.
Inasema nini?
Yesu akajibu akawaambia,
Yesu akajibu akawaambia, mwapotea.
mwapotea kwa kuwa hamuyajui maandiko.
Watu wanapotea kwa sababu hawajui nini?
Hawajui maandiko
Hawajui maandiko wala nini.
wala uweza wa Mungu.
Kumbe watu wanaweza kupotea kwa sababu hawajui nini?
Hawajui maandiko.
Kwa maana pasipo kujua maandiko. Ndivyo kwa maana leo unaona madhehebu ni mingi kama mikate ni kama mikate, ndio?
Ni supermarket.
Ni kama mikate ikiwa supermarket imani. Na tukishindwa kuelewa maandiko, hivyo Yesu amesema mwapotea kwa sababu hamjui maandiko wala uweza wa Mungu. Sasa maandiko ya Mungu lazima ama tunafaa kuyajua na tutaweza kuyajua tukiwezeshwa na Roho Mtakatifu. Na kwanza msomaji, ningeomba uweze kunipa kile kitabu cha Petro wa pili. Kitabu ni kile cha Petro wa pili 1:19 hadi 21, uweze kuangalia hayo maandiko. Kwa maana kuna wale wanasema wameweza kufuata madhehebu tofauti tofauti, ama wameweza kuanzisha imani tofauti tofauti, na wakiwa wakidai ni maandiko wanafuata, na haya maandiko hawayaweza kuyafahamu jinsi yalivyo. Hivyo kama ukiona dhehebu hili inadai linafuata maandiko, dhehebu hili linafuata maandiko, imani inafuata maandiko. Sasa tunafaa kuangalia haya maandiko tuweze kuyachunguza, tuweze kuangalia imani ndani ya maandiko, na kwanza tuweze kuangalia maandiko haya. Tunaangalia kama kujifundisha kitabu hiki cha Mungu. Maandiko haya yaliandikwa kwa uwezo wa, yaliandikwa na akili za mtu. Mtu alifikiria maneno yake mwenyewe akaandika, kama ni maneno ya Mungu. Soma andiko msomaji.
Petro
Kitabu ni cha Petro wa pili 1:10 na 20, hata 20 na 21, msomaji.
inasema hivi, mkijua neno hili kwanza,
Ndio. Mkijua neno hili kwanza,
ya kwamba hakuna unabii katika maandiko,
mkijua hakuna neno.
hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu,
Endelea. Kumbe manabii waliyanena nini?
yaliyotoka kwa Mwenyezi Mungu,
Waliyanena yaliyotoka kwa Mwenyezi Mungu
wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
wakiongozwa kwa Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Waliandika wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Hawakuandika maneno yao wenyewe. Maneno haya mnayaona, maneno matakatifu, manabii waliandika, lakini waliandika yale waliowezeshwa na Roho Mtakatifu. Hivyo kwa maana ukiangalia Mungu mwenyewe amehusika katika kuandika maandiko haya, mnaona tuko nayo hapa ambayo tutaweza kuyatumia muda wa siku 10 kuanzia leo hadi siku 10 ziweze kuisha katika eneo hili kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Tumeona maneno haya, hawakuandika maneno yao wenyewe, waliandika maneno ambayo wanawezeshwa na Roho Mtakatifu. Sasa swali, kama haya maneno waliandika maneno wakiwezeshwa na Roho Mtakatifu, ni nani na nani waliweza kuandika? Tunaona wameandika manabii tofauti tofauti, manabii wameandika tofauti tofauti. Ndipo kwa maana tukijaribu kuangalia tunaona Mungu mwenyewe ndiye alikuwa mwanzilishi ama ndiye aliweza kuandika maandiko akaashia manabii waweze kuiandika. Kitabu ni kile cha Kumbukumbu la Torati 9:9, msomaji.
Kumbukumbu.
Maandiko haya Mungu mwenyewe alihusika kuiandika. Kitabu ni kile cha Kumbukumbu la Torati, Deuteronomy chapter 9 verse 9. Mungu mwenyewe alihusika kuandika, alichukua sehemu moja Kuandika maandiko matakatifu wakati alizungumza na Musa katika mlima wa Sinai. Soma andiko msomaji.
Kumbukumbu la Torati 9
Ndiyo. Kumbukumbu la Torati Deuteronomy 9 mstari wa 9 tukiteremka.
inasema hivi: na hapo nilipokuwa mlimani
Ndiyo. Sikia, huyo ni Musa akiwa katika mlima wa Sinai, alipokuwa mlimani,
kwenda kuzipokea mbao za mawe,
akaenda kupokea mbao za mawe.
nazo ni mbao za agano la Bwana alilolifanya nanyi. Ndipo nikakaa mle mlimani siku 40 usiku na mchana.
Musa alikaa siku ngapi msomaji?
Siku 40 usiku na mchana.
Alikaa siku 40 usiku na mchana.
Sikula wala sikunywa maji. Bwana kanipa zile mbao mbili za mawe
Bwana akanipa zile mbao mbili za mawe,
zimeandikwa kwa kidole cha Mungu,
zimeandikwa kwa kidole cha nani?
kidole cha Mungu,
Kidole cha Mungu, kidole cha Musa, kidole cha Isaya, kidole cha Mungu.
cha Mungu, hapana cha Mungu, kidole cha Mungu.
Musa alipatiwa amri 10 zikiwa zimeandikwa kwa kidole cha Mungu. Mungu mwenyewe aliweza kuhusika kuandika maandiko matakatifu, kwa maana sehemu moja aliweza kuhusika na Mungu hakaweza kuhusika kuandika, akaachia manabii waweze kuendelea nao kuandika, kwa maana hakuna nabii yeyote aliandika maandiko haya kwa maneno yake mwenyewe. Ningeomba tuweze kuingia kitabu cha Kutoka 17 mstari wa 14 tuweze kuangalia nabii wa kwanza kuambiwa andike. Kitabu ni kile cha Kutoka 17:14, anaitwa Musa.
Kutoka 17:14 inasema hivi, Inasema Bwana akamwambia Musa, andika habari hii katika kitabu,
Twende. Bwana akamwambia Musa, andika habari hii katika kitabu iwe nini?
iwe ukumbusho, iwe ukumbusho.
Ndivyo, kwa maana katika eneo hili la Marerene watu wanakumbushwa maneno haya, kwa maana yaliandikwa yakiwa na kusudi watu yawe ukumbusho kwa wakati wowote, watu wawe wakikumbushwa. Huyo Musa ameambiwa andika. Na sasa swali, kwa maana Musa ameambiwa andike, je, ukweli aliandika? Kitabu ni kile cha Hesabu 33 aya ya 2, msomaji.
33 aya yake ni ya pili.
Musa ameambiwa andika maneno haya katika kitabu yawe ukumbusho. Sasa tunajiuliza swali, je, Musa hiyo sauti ya Mungu alitii aandike maandiko matakatifu ambayo ni Biblia? Soma andiko msomaji.
Musa akaandika jinsi walivyotoka
Musa akaandika, kwa maana ameamrishwa na amri ya Mungu kuandika neno la Mungu ambalo ni maandiko matakatifu ambayo ni Biblia.
katika safari zao kwa amri ya Bwana.
Kwa amri ya Bwana.
Na hizi ndizo safari zao kama kutoka kwao kulivyokuwa.
Kumbe Musa aliandika maneno yote aliyoamriwa kufanya nini?
Kuandika
Aliyoamriwa kuandika, akaweza kuandika kitabu cha Mwanzo, akaandika kitabu cha Torati, akaandika kitabu cha Kutoka, akaandika kitabu cha Walawi, akaandika kitabu hivyo vitabu aliweza kuandika na Hesabu, akafanikiwa kuandika kwa amri ya Mwenyezi Mungu.
Hesabu.
Na maandiko haya aliyoyaandika yakawa yakiongoza wana wa Israeli, kwa maana ni Mungu mwenyewe alikusudia hili neno liandikwe, na sio Musa tu ameandika, yameandikwa na manabii tofauti tofauti. Tuweze kuangalia mwingine aliyehusika kuandika maandiko. Kitabu ni kile cha Ezra 7 aya ya 6, msomaji.
Kitabu ni kile cha Ezra.
Na watu wanaweza niambia, na wewe hatukujui hata jina lako, wewe umeanzia tu kuongea, hiyo jina lako ni nani? Mimi naitwa David Ruto. Hayo niyo majina yangu, David Ruto, na nimetoka sehemu Sameri. Nitaweza kushiriki hapa kwa muda ambao tuko nao, naweza kuwaeleza, maana watu wanaweza sema na wewe ni nani?
Sasa kabla uniulizie, nimeweza kukuambia hilo jina langu. Soma andiko msomaji.
Ezra
Ezra 7 aya ya 6.
7 aya yake ni ya 6 inasema hivi: huyo Ezra akakwea kutoka Babeli,
Aya ya 6. Huyo ndio. Ehe. Huyo Ezra akakuwa kutoka Babeli.
naye alikuwa mwandishi mwepesi katika sheria ya Musa.
Alikuwa nani?
Alikuwa mwandishi
Alikuwa mwandishi. Mwandishi ni mtu wa kuandika. Ehe.
inasema mwepesi katika sheria ya Musa
Ehe.
aliyokuwa ametoa Bwana Mungu wa Israeli.
Aliyotoa nani?
Aliyotoa Bwana Mungu wa Israeli.
Kumbe ni mwana wa Israeli, ni Mungu aliyetoa maneno haya. Ezra naye anafanya nini?
Akaandika.
Akaandika. Na maneno haya ukisikia Biblia, Biblia ni jina ambalo limetoka ama ni jina limetoka kwa Kiingereza linaitwa Bible, ama limetoka ni jina la Kigiriki linalotokana na jina la Kigiriki Biblos. Biblos maana yake mkusanyiko wa vitabu. Hivyo kwa maana unaona kuna vitabu vya Musa, kuna vitabu vya Isaya, kuna kitabu cha Ezra, kuna kitabu cha Nehemia. Vitabu viko tofauti tofauti na vikikusanyishwa pamoja vinaitwa Biblia ama Bible. Hivyo ndiyo maana ya Biblia. Biblia ni mkusanyiko wa vitabu. Na sasa tumeweza kuona manabii ambao wameandika. Tuweze kuangalia nabii mwingine aliyeambiwa andika. Kitabu ni kile cha Yeremia 36 aya ya 2, msomaji.
Kitabu ni kile cha Yeremia
Yeremia 36 aya ya 2.
36 aya yake ni ya 2 inasema hivi.
Ndiyo.
Inasema
Ehe.
hivi: twaa gombo la chuo
Ehe. Huyo mtu anaitwa Yeremia anaambiwa toa gombo la chuo
ukaandike ndani yake maneno yote
ukaandike maneno yote
niliyokuambia juu ya Israeli na juu ya Yuda
niliyokuambia uandike juu ya Israeli na juu ya Yuda na juu ya mataifa yote,
na juu ya mataifa yote tangu siku ile niliponena nawe
tangu siku ile nilipoanzia kunena na nani?
Yeremia.
Nawe Yeremia. Yeremia ameambiwa achukue gombo la chuo aweze kuandika maneno yote yale Mungu amekusudia aweze kupelekea wana wa Israeli, na tumeona aweze kupelekea hata mataifa pia. Na ndipo kwa maana unaona neno hili linahubiriwa katika eneo hili ili watu wote wasikie kama wasikie amri ama taarifa inayotoka mbinguni, kwa maana maandiko matakatifu ndiyo yanatuongoza njia ambayo tunafaa kuenda. Kwa maana tulianzia na andiko Yesu akisema mpotea kwa sababu hamjajui maandiko. Sasa tunaangalia maandiko, tumeona manabii wameweza kuhusika, kama huyo nabii anaitwa Isaya katika kitabu cha Isaya 8 aya ya kwanza, msomaji.
Kitabu ni kile cha Isaya 8
Isaya 8:1.
Inasema hivi: Bwana kaniambia, ujipatie ubao mkubwa
Ndiyo. Bwana akaniambia uchukue ubao mkubwa ufanye nini?
ukaandike juu yake kwa kalamu ya binadamu,
Ukaandika kwa kalamu ya nani? Ndivyo kwa maana unaona Biblia imeandikwa kwa kalamu ya nani?
ya mwanadamu.
Ya kalamu ya mwanadamu. Ni Mungu aliweza kuamurisha maneno ya Biblia yaweze kuandikwa. Ndipo kwa maana anamwambia Habakuk na je, swali kabla hatujaenda mbali, wakati Yesu alipozaliwa akaja hapa duniani, wakati alizaliwa na akaweza kukua katika ulimwengu huu na akaishi na wanadamu, je, alitambua kitabu cha Isaia? Kitabu ni kile cha Luka 4:16, msomaji.
Akaenda Nazareti,
Yesu akaenda Nazareti, akaenda hapo alipolelewa, akafanya nini?
hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Akaingia wapi?
Katika sinagogi, katika sinagogi ya Sabato, kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome.
Akaingia wapi? Siku teremuka na andiko, endelea. Akasimama ili asome. Ehe,
Akapewa chuo cha nabii Isaya,
Akapewa chuo cha nani?
Cha nabii Isaya,
Akapewa chuo cha nabii nani?
Cha nabii Isaya,
Kumbe Yesu anajua kuna kitabu cha nani?
Cha Isaya.
Yesu anajua kuna kitabu cha Isaya, cha nabii Isaya. Yesu anatambua, kwa maana ni amri ya Mungu kitabu cha Isaya kiwe hapo, kitabu cha Habakuku kiwe hapo, kitabu cha Danieli kiwe hapo. Hivyo ndivyo kulivyo. Na manabii walikuwa wanasoma maandiko ya manabii wengine. Kwa nini? Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 14:32.
Wakorintho
Wakorintho wa kwanza 14:32.
14:32 inasema hivi, na roho za manabii huwatii manabii,
Ndio. Na roho za manabii, na roho za manabii huwatii nani?
huwatii manabii,
Roho za manabii huwatii nani?
huwatii manabii
Kama roho aliyekuwa ndani ya Isaya pia alikuwa ndani ya nani? Ya Yesu.
ya kabisa.
Ndivyo kwa maana Yesu hapingi maneno ya nani?
Ya Yeremia.
Hapingi maneno ya Yeremia wala ya Isaya. Ndivyo kwa maana unaona nabii anaitwa Daniel katika Danieli 9:2. Danieli 9 aya ya 2.
Danieli 9 aya yake ni ya pili inasema hivi, Pumzi ya Mwenyezi Mungu inasema, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu,
Twende. Twende. Ehe. Mimi Danieli kwa kusoma nini? Kumbe hata Mungu akiwa anakufunulia unasoma maneno ya manabii wengine, kwa maana tumeona roho ya manabii watii manabii. Hivyo kwa maana mtu anaitwa Danieli anaenda anasoma vitabu vya manabii wengine, anajua maneno yaliyonenwa zamani. Na hata Yesu mwenyewe tumeona akitoa gombo la chuo ambalo ni gombo la chuo cha Isaia, anafungua, anasoma ndani, anafundisha, kwa maana roho ya manabii huwatii manabii. Yesu mwenyewe anatambua kitabu cha Isaya. Tuweze kuangalia, je, wakati Danieli alipoandika maneno haya, Mungu akimuongoza, Yesu alitambua maneno haya? Kitabu ni kile cha Mathayo 24:15, msomaji.
Inasema hivi,
Mathayo 24:15.
Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu
Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu
lile lililonenwa na nabii Danieli
lile lililonenwa na nabii Danieli
limesoma katika patakatifu,
limesimama katika patakatifu,
asomaye na afahamu, asomaye na afahamu, asomaye na afahamu.
asomaye na afanye nini? Asomaye na afanye nini? Kumbe Yesu anajua kuna maneno ya nabii nani, na yeyote atakayeyasoma atafahamu maneno ya siku za mwisho.
Nabii Danieli siku za mwisho.
Yesu anatambua maneno ya nabii Danieli ya siku ya mwisho. Ndio kwa maana anajua kuna nabii Danieli na pia kuna manabii wengine walio mbele hapo. Hivyo kwa maana Yesu anasema, je, maneno hayo Musa aliyoyaandika Yesu mwenyewe anayatambua. Yesu anayatambua na ya manabii wengine wale waliotangulia kuandika, kwa maana waliandika yote kwa amri ya Mungu. Kitabu cha Habakuku 2 aya ya 2, msomaji.
Habakuku 2:2 nasema hivi, Bwana akanijibu akasema,
Ndiyo. Bwana akanijibu akasema,
iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana
andika njozi iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye
katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji,
apate kuisoma kama nini?
Apate kuisoma kama maji, Kama maji.
Haisome kama nini? Kumbe Musa, mtu anaitwa Habakuku ameambiwa afanye nini?
Aiandike njozi
Aiandike njozi na ifanye wazi saa
sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji,
ili aisomaye aisome kama nini?
Aisome kama maji.
Kama maji. Tumeona maandiko ni Mungu aliweza kuahidi maneno yaweze kuandikwa. Ni amri ya Mungu ili kusudia Biblia iandikwe iweze kuongoza generation zote kuanzia hadi mwisho. Biblia iko ya kutuongoza Kutuleta karibu na Mungu. Biblia ni kama ramani, tena ni mwanga wa njia zetu. Wakati tutakubaliana na neno la Mungu, tutaweza kuendanisha na Mungu popote aendapo, kwa maana tutakuwa tukienda vile anatuambia kupitia neno lake. Kwa maana zamani Mungu alikuwa ananena na manabii kwa njia nyingi, lakini leo ananena nasi kwa neno. Kitabu ni cha Waibrania 1:1, msomaji.
Inasema hivi,
Kitabu cha Waibrania 1:1.
Biblia Takatifu, pumzi ya Mwenyezi Mungu inasema hivi, Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii,
Twende. Ehe. Mungu aliyenena na manabii zamani, ehe,
na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi,
kwa sehemu nyingi. Kuna alinena hata na Musa kwa njia ya yani mbuningi mbashi ama mbaningi mbusi. Ehe.
Na kwa njia nyingi, Mwisho wa siku hizi
Na kwa njia nyingi. Mwisho wa siku hizi
amesema na sisi katika mwana,
amesema na sisi kupitia nani?
Kupitia mwana wake, Kupitia mwana wake Yesu Kristo.
Kupitia nani? Ehe.
Inasema hivi,
Ananena na sisi kupitia nani?
Kupitia Yesu Kristo.
Sasa Yesu akinena nasi ananena kupitia nani? 15:7 kitabu ni kile cha Yohana.
17:5 kitabu ni kile cha Yohana.
15 verse 7 ni kitabu cha Yohana.
Inasema hivi, Inasema ninyi mkikaa ndani yangu
Twende. Ehe. Sikia, Yesu anasema tukikaa ndani yake,
na maneno yangu yakikaa ndani yenu,
sikia, maneno ya Kristo yakae ndani yetu,
ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa,
ombeni lolote mtakalo nanyi mtafanya nini?
Nanyi mtatendewa.
Kumbe Yesu anakaa ndani yetu, tukiwa na neno lake Yesu ako ndani ya nani?
Ako ndani yetu.
Tukiwa na Yesu, tukiwa na neno lake tuko na nani?
Tuko na Yesu.
Hivyo ndivyo kulivyo. Tuweze kuwa ndani yake na neno lake liwe ndani yetu. Tuombe lolote tutakalo nasi tutatendewa. Maana tukiwa na neno la Kristo litaweza kutuongoza. Tukikubali kwenda sawasawa na vile linavyosema, tutaweza kutakatika, tutaweza kuwa watakatifu jinsi alivyo mtakatifu. Kitabu ni cha Yohana 15 aya ya 3, msomaji.
Inasema hivi, Ninyi mmekwisha kuwa safi,
Ndio. Ninyi mmekwisha kuwa safi
kwa sababu ya lile neno nililowaambia,
kwa sababu ya lile neno nililofanya nini?
Nililowaambia.
Kumbe tukikubali neno la Kristo tutafanya nini?
Tutakuwa safi.
Tutakuwa safi. Vile Yesu aliye safi, sisi nasi tutakuwa safi. Kwa maana Yesu anataka tuenende kadri neno lake linavyosema. Sasa swali, je, Yesu alituma manabii na waandishi wakati alikufa na akafufuka akaenda mbinguni? Je, aliacha ametuma manabii na waandishi? Mathayo 23:34.
Kitabu ni kile cha Mathayo 23, Aya yake ni ngapi?
Ndio. Ehe. 23:34, kitabu ni kile cha Mathayo.
Kwa sababu hiyo, angalieni mimi natuma kwenu manabii,
Kwa sababu hiyo, angalieni natuma kwenu manabii. Hata Marerene leo ameweza kutumwa. Ehe.
Na wenye hekima na waandishi,
Lakini mtajua manabii wa uongo na wa kweli kupitia matunda yale watafanya nini?
Watayatoa.
Watakayotoa. Endelea.
Na wengine wao ninyi mtawaua na kuwasulubisha.
Ehe. Rudia hilo andiko tena msomaji.
Kwa sababu hiyo angalieni mimi natuma kwenu manabii,
Kwa sababu hiyo angalieni natuma manabii na waandishi na wenye hekima.
na wenye hekima, Na wengine wao nyinyi mtawaua na kuwasulubisha.
Kumbe Yesu anafahamu ametuma manabii na akina nani?
Na wenye hekima na waandishi.
Na waandishi. Ndivyo kwa maana unaona kuna Mathayo, kuna Luka, kuna Marko, kuna Yohana, kuna Paulo na wengineo.
Na wengine wao mtawapiga katika masinagogi yenu,
Ehe. Mtawapiga katika nini?
Masinagogi yenu na kuwafukuza muji kwa muji.
Wengine mtafanya nini?
Mtawafukuza muji kwa muji.
Kama Paulo.
Kabisa.
Hata leo katika eneo hili la Marerene kuna watu wanasema Paulo si nani?
Paulo si mtume Mwenyezi Mungu.
Hicho kitaeleweka.
Yesu ametuma waandishi na manabii wale watakaoenda kote Yesu aliowatuma. Sasa swali, kwa maana tumeona Mungu aliweza kunena na manabii akaweza kuambia andika, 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 andika maneno haya. Tunafaa kufanya nini? Kwa maana yameandikwa. Kitabu cha Isaia 34:16, msomaji.
Kitabu ni kile cha Isaya.
Hivyo kwa maana tutakuwa tukiyatumia hapa, yaani ni kama kile kipimo wakati mtu akijenga nyumba kuna njiwe ile inaitwa kwa Kiswahili aje msomaji, ama kwa Kiingereza ile njiwe
La msingi.
Ukiweka njiwe kuna kakieto kanapima njiwe kama liko kombo. Mnaelewa hiyo?
Koromeo ama gani?
Likoromeo ile inawekelewa kabiru, sawa, anaitwa kabiru, mnaelewa hiyo?
Kabiro. Kabiro.
Sasa Biblia ndiyo kabiru hiyo. Hiyo njiwe likiwa kombo ama likienda sehemu ambayo haitakikani, hako kanjiwe kakiteremushwa hivyo, kama kuna mahali njiwe limekomboka linafanya straight. Sasa maandiko matakatifu katika imani ndiyo kipimo cha imani sote, kwa maana maandiko yanatuelezea ama yanatufafanulia imani ni moja, ubatizo ni moja. Sasa madhehebu yote kwa ujumla ama imani hizi zote tunafaa kuziweka katika kipimo ambacho ni Biblia, kuweza kuangalia, kwa maana maandiko hayawezi yakakosea. Mimi naweza kosea, yule mwingine anaweza kosea, yule mwingine anaweza kosea, lakini maandiko matakatifu hayawezi yakakosea, na ndio kipimo kile tunafaa kuangalia kwa imani zote, kwa mafundisho yote. Biblia ndiyo kipimo, hakuna vitabu vingine vyovyote. Biblia ndiyo kipimo cha kupima ama cha kusimamisha imani ya kweli na ya Mungu. Soma andiko msomaji, kitabu cha Isaia.
Inasema hivi,
Ndiyo
tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome,
mkafanya nini? Tafuteni kitabu katika kitabu cha Bwana mfanya nini?
mkasome, hapana katika hao wote atakayekosa kuwapo.
Ehe. Ehe. Kumbe ndivyo kwa maana kinaitwa kitabu cha nani?
Kitabu cha Bwana.
Ndivyo kwa maana kinaitwa kitabu cha Bwana, maandiko matakatifu, Biblia. Biblia tumeona ni jina la Kigiriki linalomaanisha Biblia, linalomaanisha mkusanyiko ama mkusanyiko. Lile jina linaloeleweka ni mkusanyiko wa vitabu. Ndivyo kwa maana unaona kuna manabii tofauti tofauti wameweza kuandika na maneno haya yakaunganishwa kikaitwa kitabu cha Bwana ama kitabu cha Bwana, kitabu cha Bwana. Ndivyo kwa maana kinaitwa Biblia. Sasa swali, maandiko tumeyaona, Mungu ni amri ya Mungu imeamuru Biblia iandikwe, na Biblia ndiyo kipimo cha kupima imani zote za kuweka. Kama ni mambo ya uimbaji, Biblia ipime kama iweze kutuongoza tunafaa kuimba aje. Biblia ikiwa hapo nafaa kutuongoza imani ya kweli ni gani na manabii, kwa maana tunafaa kurudi katika misingi ya manabii na mitume ili tuweze kwenda sambamba vile Mungu mwenyewe amekusudia. Sasa swali, maandiko haya yaliandikwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na ndivyo kwa maana hata wewe ukihitaji kujua maandiko haya utaongozwa kwa Roho Mtakatifu, kwa maana pasipo Roho Mtakatifu utabeba Biblia kama gazeti ama utaona Biblia kama vitabu Yaani kitabu ambacho hakina maana, kwa maana ukikosa Roho Mtakatifu utasoma maandiko na utapotea. Kwa nini? Maandiko ya Kristo yanamfunua, lakini mnayasoma bila Roho utapotea. 5:39 kitabu cha Yohana msomaji. 5:39 kitabu ni kile cha Yohana. Watu wakisoma maandiko bila uwezo wa Roho Mtakatifu watayasoma na wataweza kuelewa mambo ya Kristo. Soma andiko msomaji.
Mwayachunguza maandiko
Mwayachunguza maandiko.
Kwa sababu nadhani kwamba nyinyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo yanayonishuhudia.
Ehe. Ehe. Kumbe maneno haya Biblia ndiyo yanayoshuhudia nani?
Yanamshuhudia Yesu.
Yanashuhudia Yesu. Alizaliwa na nani? Alizaliwa na Mungu. Ni mwana wa nani?
Ni mwana wa Mungu.
Lakini watu pasipo kujua, pasipo kuelewa, ama pasipo Roho wa Mungu watashindwa kuelewa na maandiko haya.
Maandiko hayo.
Ndio kwa maana watu utaona wakipinga, na utaona hata wakipinga Paulo si nani?
Si mtume.
Sasa maandiko tumeona ni amri ya Mungu yaandikwe, yako na kusudi gani kwetu? Kitabu cha Warumi 15 haya ya 4, msomaji.
Kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa,
Sikia taarifa inayotoka mbinguni. Maandiko yalitangulia kuandikwa, yaliandikwa
yaliandikwa ili kutufundisha sisi,
Kumbe yaliandikwa ili kufanya nini?
Ili kutufundisha sisi.
Ili kutufundisha sisi. Ndivyo kwa maana katika mji huu maandiko haya yaliandikwa ili kutufundisha, na ndivyo kwa maana leo yanatufundisha. Na pointi lingine, Timotheo wa pili 3:16 ya kutuonya na kutuongoza kwa njia inayopashwa kuenenda. Soma hilo andiko msomaji.
Inasema hivi.
Kitabu ni kile cha Timotheo wa pili 3:16.
Inasema hivi 3:16 inasema hivi.
Twende.
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu,
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa nini?
lafaa kwa mafundisho, Lafaa kwa mafundisho, Lafaa kwa mafundisho, na kwa kuonya watu makosa yao,
Lafaa kwa nini? Lafaa kwa mafundisho Kumbe neno la Mungu liko kuonya, ili liweza kuonya watu kwa makosa yao, na hata makosa yaliyo katika eneo hili la Marerene lazima wafanye nini?
makosa yao, Waonywe,
Kwa maana neno la Mungu ni
la kuonya makosa,
la kuonya makosa. Kama umekosea utaambiwa. Teremuka na andiko msomaji.
Na kwa kuongoza, na kwa kuadhibisha katika haki,
Na kuwaongoza, na kuadibisha katika haki,
ili mtu wa Mungu awe kamili,
ili mtu wa Mungu awe nini?
Awe kamili.
Kumbe mtu wa Mungu atakuwa kamilifu akiongozwa na neno la Mungu, Yaani kila pumzi ama
Neno la Mungu. kila andiko,
kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, lafaa kuonya watu makosa na kuwaongoza katika njia ambayo Mungu amekusudia watu wake waweze kuiendea. Ndio kwa maana tukikubali kuenenda kwa neno ili jinsi Mungu alivyotufunulia, hatutaweza kujikwaa katika njia, haitawezekana. Ndivyo kwa maana Mungu anataka tuelimike, na ndivyo kwa maana hata familia zetu anataka kitabu hiki ambacho ni Biblia watu wawe nacho wakikisoma na kuomba ili waweze kufunuliwa. Kitabu ni kile cha Kumbukumbu la Torati 6:7 ama kitabu cha Yoshua 1:8, hilo utafika ni sawa. Yoshua 1:8, fika hata kwa Yoshua 1:8 msomaji.
Niko Kumbukumbu 9
Ndio. 6:9 Kumbukumbu la Torati.
6:9.
Ndio.
Inasema hivi.
Ehe.
Inasema tena iandike
Chapter 6 verse 7. Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati. Twende.
6:7.
Ndio.
Inasema hivi.
Ehe.
Kuanzia 6.
Ndiyo.
Na maneno haya ninayokuamuru leo
Na maneno haya ninayokuamuru leo
yatakuwa katika moyo wako,
yatakuwa katika moyo wako.
Nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii, Wafundishe kwa bidii
Watoto wafanya nini? Kumbe watoto nyumbani wanafaa kufundisha neno la nani?
Neno la Mungu.
Ehe.
Na kuyanena uketipo katika nyumba yako,
Hata uketipo katika nyumba yako nafaa kunena maneno ya nani?
Maneno ya Mungu.
Ehe.
Na utembeapo njiani,
Na utembeapo njiani, neno la Mungu linafaa watoto wafundishwe. Ukiwa nyumbani mnafaa kuyasoma na kuomba Mungu asende kuwaongoza. Hiyo Mungu ameahidi tuweze kufundisha watoto wetu. Hivyo kwa maana hata wazazi, uwe mama uwe baba, unafaa kuwa na kitabu hiki ambacho ni Biblia, ambacho tumeona ni kitabu cha Mungu, na maandiko yaliyo ndani ni maneno ya kweli ya Mungu, si maneno ya uongo, ni maneno ya kweli ya Mungu ambayo tukiamua kwenda sawasawa vile yalivyoandikwa tutaweza kufika, tutaweza kuendea njia inayopaswa kuendea na tutaweza kubarikiwa. Ni baraka itaandamana nasi kulingana na kitabu cha Yoshua 1:8, msomaji. Yoshua 1:8, kitabu cha Joshua chapter 1 verse 8. Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati, Yoshua hivyo.
Kitabu ni kile cha Yoshua
Yoshua 1:8.
1:8.
Ndio.
Neno la Mungu linasema hivi.
Ehe.
Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako,
Ehe. Kitabu hiki cha Torati ambacho ni Biblia. Ehe.
Kisiondoke kinywani mwako,
Kisiondoke kinywani mwako,
bali tafakari maneno yake mchana na usiku,
bali yatafakarini maneno yake mchana na usiku,
upate kuangalia kutenda sawa sawa na maneno yote,
muweze kutenda sawasawa na maneno yote yaliyo ndani. Sawa. Soma andiko msomaji. Kolosai 3:16. Soma andiko msomaji. Kolosai 3:16.
Kitabu ni kile cha Wakolosai.
3:16.
Wakolosai 3:16.
Ndio.
Inasema hivi.
Ehe.
Neno la Kristo
Neno la Kristo
na likae kwa wingi ndani yenu,
na likae kwa wingi ndani yenu,
katika hekima yote,
katika hekima yote,
mkifundishana na kuonyana kwa zaburi,
mkifundishana na kuonyana kwa nini?
Kwa zaburi
Neno la Kristo na likae kwa wingi
ndani yetu,
ndani yetu. Hilo tu. Umeona neno la Mungu linafaa kuwa kwa wingi ndani yetu, na neno likiweza kuwa ndani yetu tutaweza kwenda sawasawa Mungu vile mwenyewe ameweza kukusudia tuweze kuenenda. Umeona maneno haya ukisoma kitabu cha Ufunuo 19 hadi ya 9, tunaona maneno haya ya Mungu ambayo ni Biblia ni maneno ya kweli ya Mungu, ni maneno ya kweli ya Mungu. Soma andiko hiyo msomaji. Kitabu ni kile cha Ufunuo 19 aya ya 9.
Inasema hivi.
Ndiyo.
Naye akaniambia, andika, heri walioalikwa kwa karamu ya harusi ya Mwana-Kondoo.
Naye akaniambia, Ehe.
Akaniambia, maneno haya ni maneno ya kweli ya Mungu.
Akaniambia, Ni maneno ya kweli ya nani?
Maneno ya kweli ya Mungu.
Ni maneno ya kweli ya Mungu. Maneno ya kweli ya Mungu. Na wakati mtafahamu kweli, kweli nayo itawaweka huru. Wakati mtaelewa kweli maneno haya ya Mungu, mtaweza kuwekwa huru. Kitabu ni kile cha Yohana 8:32.
Inasema basi Yesu akawaambia wale Mayahudi waliomwamini,
Basi Yesu akawaambia Mayahudi wale walioamini,
ninyi mkikaa katika neno langu,
ninyi mkikaa katika neno langu,
mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli,
teremuka na andiko
tena mtaifahamu kweli,
tena, mtaifahamu kweli,
nayo hiyo kweli itawaweka huru,
nayo kweli itawaweka nini?
Itawaweka huru.
Biblia tumeona ni maneno ya Mungu na ni maneno ya kweli ya nani?
Ya Mwenyezi Mungu.
Na tukikubali kuenenda sawasawa nayo tutawekwa huru.
Tutawekwa huru.
Ndivyo kwa maana tukiona Yohana 17:17, ukikubali uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
Ndiyo kweli.
Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Watu wakikubali neno wataweza kutakaswa, kwa maana neno la Mungu linatakasa. Neno la Mungu linatakasa, linatakasa hatua kwenda hatua, linatakasa hatua kwenda hatua. Kwa maana ukiambiwa dhambi zako, ama ukionywa, ama dhambi zako zikiweza kufunuliwa, unafaa kutubu, na ukikubali kuenenda sawasawa na neno la Mungu utaweza kutakasika. Ndipo kwa maana tunaona neno la Mungu litaweza kutuongoza hatua kwa hatua hadi tumeweza kuangalia neno la Mungu ambalo tutaweza kutumia ama tutaweza kulisoma katika mji wa Marerene muda wa siku 10. Tumeweza kutangulia tukaona ni maneno ya Mungu na tukaweza kuona maneno haya, tukiweza kutafuta yaliyoandikwa, hakuna mtu atakayekosea mwingine, wala hakuna mtu atakayekosekana kuwapo. Tumeweza kuangalia Isaya 34:16. Pointi lingine, maneno ya Mungu yatadumu milele. Maneno ya Mungu yatadumu milele. Kwa maana tukiangalia kitabu kile cha Isaia 40 aya ya 8, ningeomba msomaji uweze kunisomea, uweze kunipa hilo andiko. Kitabu ni kile cha Isaia 40 aya ya 8. Maneno haya tumeona tukiweza kuangalia zaidi ama tukijaribu kuelezewa zaidi katika Isaia 40 aya ya 8 inasema nini?
Kitabu ni kile cha Isaya
Isaia 40 aya ya 8.
Ya 40 aya yake ni ya 8.
Ndiyo.
Na muda ndio huo.
Ehe, sawa.
Inasema hivi, majani yakauka wala nyauka, bali neno la Mungu wetu litasimama milele,
Ehe. Majani yakauka ehe, bali neno la Mungu litasimama, neno la Mungu litasimama, neno la Mungu litasimama milele.
litasimama milele, litasimama milele.
Watu wakatae kulikubali, litasimama milele. Na hata leo sisi tufungwe kama tukataliwe, tulihubiri neno la Mungu aliwezi likafungwa. Kwa maana Timotheo wa pili 2 aya ya 9, Paulo kuna vile anavyosema katika andiko hilo msomaji, ningeomba uweze kunipa hilo andiko msomaji. Kitabu ni kile cha Timotheo wa pili 2 aya ya 9. Ndio, naona time imeenda sana, nitaweza kukaribisha mwalimu mwenza. Ningeomba uweze kunisomea hilo andiko ili niweze kupeana maiki nikikabidhi mwalimu mwenza. Ndio.
Nami katika hiyo nimeteswa hata kufungwa.
Huyo ni mtu anayeitwa Paulo. Ukisoma hilo andiko, mtu anayeitwa Paulo akilihubiri hili neno anasema nimeteswa. Ehe.
Inasema hivi, nami katika hiyo nimeteswa
Ndio. Nami katika hiyo nimeteswa,
hata kufungwa kama mtenda mabaya,
nimefungwa kama mtenda mabaya,
lakini neno la Mungu halifungwi.
Lakini neno la Mungu ambalo tumeona ni Biblia, neno la Mungu alifanya nini?
Halifungwi, halifungwi.
Alifungwi. Hauwezi ukafunga neno la Mungu. Tutaweza kuomba na tuweze kukatishia kipindi hicho hapo cha Bible Study ili niweze kukaribisha mwalimu mwenza. Tutaomba. Mtakatifu Baba yetu utupendaye sana, jina lako litukuzwe milele zote. Kwa kuniongoza nikaweza kunena maneno hayo, nimeweza kunena katika kiwanja hiki kwa uweza wako. Naomba mwalimu anaye wasili hapa kusimama, muongoze, uwe pamoja naye. Pia mkutano huu tunapoanzia leo, naomba ulinde, utuongoze, malaika wako watakatifu wawe pamoja nasi, ili yote yaweze kutendeka kadri ulivyokusudia. Mapenzi yako yatimishwe, na ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Simama imara kwa neno lake Mungu, ijapo pepo kali zinavuma. Anzisha vita kwa jina la Yesu, kwani ni muweza yote. Simama imara kwa neno lake Mungu, ijapo pepo kali zinavuma. Anzisha vita kwa jina la Yesu, kwani ni muweza yote. Bwana, nipe nguvu, Baba, niongeze imani, niweze kuyafanya miujiza, kurudisha waja wako zizini kwa jina lako tu. Bwana, nipe nguvu, Baba, niongeze imani, niweze kuyafanya miujiza, kurudisha waja wako zizini kwa jina lako tu.
One, two. Sawa sawa. Basi tunazidi kuwakaribisha sana wenyeji wa eneo la Marereni, mahali popote sauti hii inapowafikia, tunazidi kuwakaribisha na kuwaomba tu mtupe sikio